Asante. Mambo Mideko.
Poa. Hivi si nishakwambia? Wewe nilishakwambia hauwezi ukawa na mimi. Sawa? Cha kwanza, hebu niangalie kwanza nilivyo. Eh? Alafu kingine tena, hadhi yangu na yako ni vitu viwili ambavyo tofauti. Alafu hivi unavyotembea hujaona unafanana na hadhi yako? Huo muda unaopoteza kila wakati kunifuatilia mimi. Kwa nini usimtafute mtu mwenye hali ya chini kama wewe mkajenga maisha yenu? Hivi wewe ukaona mimi Deko naweza nikawa na wewe roho? Umekosea sana. Alafu naomba usinipotezee muda kuja kunigongea gongea hapa nyumbani. Sawa? Maana sijamaliza. Baba yangu akija akitoka ghafla au familia yangu ikikukuta mtu kama wewe, yaani wakikuangalia na kukupandisha na kukushusha, utacheka. Utakuwa umenielewa.
Mideko, tambua mapenzi hayaangalii pesa. Mapenzi hayaangalii muonekano wa mtu. Na mapenzi hayaangalii utajiri Mideko. Mimi nimekupenda na moyo wangu ndio ushatua kwako Mideko. Nielewe basi.
We vipi? Unajua sina ngojera. Sio ndo kaembe kanisani? Ama enda shuleni? Eh? Yaani hayo maswali yako unaosema, yaani kama unabembelezesha watoto wadogo. Kifupi sikuhitaji. Na kingine tena, hapa nyumbani sije ukaja tena. Sawa? Kwanza hebu jiulize, umenipa hayo maneno yako. Eh? Yaani umeniharibia sana. Nenda bwana. Hem, nenda.
Mideko.
Nenda bwana wewe. Mimi nikajua mtu wa maana kumbe ni wewe. Nakupenda, nakupenda, unipenda kitu gani? Wewe ukikanyaga tena hapa nitakuitia mwizi. Kama unajipenda na unajitaka uishi vizuri katika maisha na usife mapema, hapa kwetu usikanyage. Na ukikanyaga nitawaambia hata kaka zangu hufai.
Sasa basi hata maji ya kunywa na kiu sana Mideko.
Nimekwambia ondoka, sina maji. Umeona ndo pa kuomba maji hapa? Nenda kaombe kwenye hazi kama za kwako huko. Tuingie sijui wapoje.
Ah, ndio nakuona mwanangu unavaa nguo nyeusi kama unaenda kuzika.
Maisha ndugu yangu, unajua?
Maisha. Hey. Yaani huko kwetu Mwanza kule. Ay ay ay.
Onyema ukandageja usunda.
Hey, onyema ukandageja. Yaani mote, yaani leo nina furaha. Unajua furaha? Ah, mwanangu naongea peke yangu tu, umepoa mwanangu kama unamwagia mna maji ya baridi. Vipi tena?
Umesikia mwanangu Chapombe? Kama starehe nimeshafanya sana. Wewe mwenyewe unanifahamu Chapombe.
Eh.
Umeona? Sema nimefikiria hapa kati. Nimeona sasa kwa sasa umri umesogea sana. Nahitaji mke mwanangu. Masuala ya pombe mimi nimeachana nayo kama unavyoona.
Mke?
Yeah.
Hey. Ana wewe ndugu yangu sasa. Kidogo kwa bugi. Enda hololo. Yaani wewe una bugi. Maisha yenyewe. Osha mna nyanto yo. Maisha yenyewe magumu hivi. Hapo unataka wewe.
Ndiyo ndugu yangu.
Wewe kabisa? Huyo mke au godoro?
Ni mke mwanangu, wife material kabisa.
Amna, au unakaona kununua godoro la futi 5 kwa 30.
Amna bwana. Nataka nioe ndugu yangu.
Nao.
Obuga kagete na togete. Nkema gete. Otolo wewe. Yale nguo zenyewe tu unaazima. Ayo huyo mwanamke atakula nini?
Atakula iko kile ambacho kinachopatikana kwa muda huo ndugu yangu.
Atakula nguo zako?
Atakula nguo. Kile kinachopatikana atakuwa anakula iko iko.
Sasa mimi bwana ninabuku jelo langu hapa. Jelo nazi buku na nanunua upupu wa moyo. Sasa utapambana na hali yako bwana.
Sawa bwana ndugu yangu.
Utapambana na hali yako. Endelea, unataka kuoa? Uoe.
Sawa.
Utaoa godoro la futi 35.
Sawa.
Yaani mtoto hata sijui niseme nini yani kwako.
Unajua pembeni nini? Yaani mimi nakuelewa sana. Alafu isitoshe, yaani nakupenda kutoka moyoni, si unajua.
Mara nyingi nakwenda stori zenu hizo, ila mimi nasema unishindi mimi. Katika pilika zangu zote sijapata bahati ya kukutana na mtu kama wewe.
Alafu kuna kitu nikwambie leo lakini usipanic.
Kitu gani?
Yaani pale nyumbani kuna mtu ananisumbua. Kuna kaka moja hivi yani kana kuja nyumbani pale, mara kanikuta njiani, yani shida buga. Yaani nakosa hata amani mpenzi wangu, yaani kuna muda nashindwa sijui nikwambieje.
Sijakuelewa bado, kinakusumbua kivipi? Kinakudai au nini?
Bora hata angekuwa ananidai. Ananihitaji yani kimahusiano.
Ni serious ulichokiongea? Ni jamaa gani huyo?
Kama mmoja hivi jina lake, lakini usiende kumfanyia vurugu.
Unanijuaga nadhani show zangu. Kwani mapenzi yangu waga sipendagi mtu aingilie.
Anaitwa Robi.
Anaitwa nani?
Robi.
Sikiliza. Huwa mimi sipendi mtu akusumbue na ukae ukakosa amani. Na kama utaniambia nisiende kumfanyia fujo, basi utakuwa na mhitaji katika nafsi yako. Na kama mhitaji uko tayari mimi nifanye vyovyote juu yake, mradi uishi kwa amani.
Kwambie kitu. Mimi nahofia kukupoteza. Sababu ukienda ukamfanyia vurugu, ukamuumiza hivi, yani utapotelea jela, alafu mimi nitakuwa na nani sasa?
Sikiliza nikwambie, show zangu nazitambua zinakuwa za kimya kimya, kwani mapenzi huwaga sibahatishi. Siwezi nikamfanyia fujo mbele za watu.
Shemeji! Shemeji! Shemeji. Shemeji one, shemeji wangu.
Mimi shemeji yako kwa
Kwa Lobi.
wewe tuheshimiane. Wewe unavyoona mimi nakuwa Nairobi.
Imekuwa hayo sasa, tuachane na hayo. Sasa one nakotokile we. Yaani nakawa malaika, yani mama mdada, yani nikupeleka Mwanza huko au twende Ulaya huko, twende kula bata tu, yani tunakula yani tuna huko Mwanza sasa unaenda kula masato tu madelo tu ho.
Asante.
Wanike awisa wote na 50 foto bengwe.
Chizi kweli.